Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Blue Monday, Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 5 mwakani 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, nikuletee magazeti yetu haya hapa ambaye yametokea nchini kwetu Tanzania siku hii ya Jumatatu tarehe 9, kama nilivyokujuza Blue Monday hii hapa mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nisikupotezee muda, nisikupotezee wakati, mimi nianze kukunyambulia magazeti haya hapa pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, na tunaanza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi yeye anakuambia Royal Tour bado awamu 2 ruksa kwenye television. Anakuambia NECTA ya onya udanganyifu, TIC yaalika wawekezaji kutoka Jamhuri ya CZ. Wanakuambia uamuzi mgumu ndani ya saa 72, serikali bunge Chadema wanasubiriwa kutolewa uamuzi wa masuala ya vyeti kwenye nyanja za siasa na utawala ndani ya siku 3 kuanzia leo hii Jumatatu. Shilingi bilioni 12.7 kupandisha watumishi vyeo pale Zanzibar. Raha karaha biashara ya vitu vilivyotumika. Gazeti la Mwana Spoti katika kurasa za mbele wao wanatuambia kwamba mpole kwa makipa si mpole, Simba sabu kali, Ashadi Jafal akitaka kiatu cha WPL. Pia anakuambia hapa Boko anza kutupia, anakuambia Kibu Inonga, anakuambia waizamisha Ruvu Shooting ya anza na wawili wapya, yupo Mgongo mchananyavu Mkongo mchananyavu. Wanakuambia leo Jumatatu ni Yanga pamoja na Tanzania Prison saa 1 usiku kwa Mkapa pale kumekucha. Yanga ya nasa beki wa Trechi ni fundi wa kumwaga maji, Aucho atajwa katika dili. DTB FC tukutane ligi kuu EF bado. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tukamate gazeti letu hili hapa la Nipashe. Wanasema Rais Mwinyi atangaza nyongeza ya mishahara, Klopp anza kukatia tamaa ubingwa, Ndugai aamua kujiweka kando kabisa. Pia nakwambia mgogoro wa KKT waendelea kufufuka, Samia ataja gharama kuandaa Royal Tour, kikosi kazi, maoni ya siasa chabadilika na chabadili tabia. Unakwambia Chadema yaainisha mafanikio ya jioni The Chain. Pia nakwambia wamiliki wa maduka ya fedha Arusha wamwangukia Samia. Mziro Ayota 3 bora Geita Gold pale. Maoni katika ukurasa wa 6 unaikuta habari hiyo. Ukurasa wa nyuma unasema miaka 5 Sport Pesa yalipa kodi ya bilioni 434. Pia nakwambia Sako azua vita Al Ahly Orlando. Nabi atamba kurudi na ushindi Yanga Sport Club pale, asema kukosekana kwake chanzo ni sare 2 Prison. Basi gazeti hili hapa la Habari Leo wenyewe siku hii wanatuambia kwamba kijana amua kaka wakigombea jiko amjeruhi mama. LATRA hatupangi nauli za bodaboda wala bajaji. Uzinduzi wa Royal Tour Dar es Salaam usipime mashamra shamra, mbwembwe za tawala, mamilioni washuhudia uzinduzi huo. Wanakwambia Samia asema nyingine zinakuja, ataka maandalizi kupokea wageni. SMZ yaongeza mishahara ya watumishi. Gazeti hili hapa la ukurasa wake wa nyuma, gazeti la Habari Leo anakuambia kocha Azam amdondoshea zigo Lwandamina Alikiba, nilimuomba kolabo Hamadai. Simba yamaliza hasira kwa Love Shooting. DTB yapanda ligi kuu 2022 2023. Yanga Prison kazi ni moja tu. Gazeti la Majira wanatuambia kwamba uzinduzi makala Royal Tour Julius JNCC, hati za wakandarasi meli ya MV hapa kazi tu kukamatwa. Wadau wa maendeleo waombwa kuchangia sensa ya dola milioni 30. Wanafunzi kidato cha 6 kibaruani waanza mitihani ya kuhitimu leo hii. Wapo watahiniwa 95,955. NECTA yatoa onyo kuhusu vitendo vya udanganyifu, yataja hatua zitakazochukuliwa.
Nape anakwambia ashukia wanaonunua majina ya mitaa awaonya. Majaliwa awasha moto Sengerema pale. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Majira anakwambia Nabi awajia juu wachezaji, anakwambia ni kuelekea mbio za ubingwa wa msimu huu kombe la dunia kuzuru Tanzania. Gazeti la Uhuru tunalikamata hili hapa, nakwambia zamu ya vigogo kutoa maoni kwa kikosi kazi cha Rais Samia. Waziri Nape awaonya wanaohonga kutaka wapewe majina ya mitaa. Wizara uwekezaji viwanda na biashara, hotuba ya bajeti iliyosomwa bungeni kuanzia Mei 6 mwaka huu na leo hii Rais Samia mabadiliko katika utalii. Dr. Kikwete aipa tano serikali ya Rais Samia. Dr. Mwinyi atangaza kupandisha mishahara watumishi wa umma. Gazeti la Uhuru hili ukurasa wake wa nyuma hapa anakuambia kwamba ni bandika bandua Royal Tour pale Yanga Prison ubingwa kutoshuka daraja ligi kuu, under 17 yaongeza ubora Afrika. Moja kwa moja tukamate gazeti jingine la Raia Mwema hili wanakuambia Nkamia aibua siri za Magufuli, ni mbunge wa zamani aliyeleta hoja kuongeza muda wa urais, aeleza alivyobadili gia kwa vitisho vyake. Wanakuambia walimu sasa wakaamuliwa, wanakuambia watakiwa kuchangia mbio za mwenge, mkurugenzi afoka, mbunge DC wapigwa butwa, mchungaji atia neno. Zanzibar mishahara juu, bima ya afya njiani, rais akemea viongozi visingizio, Job Ndugai atema ubunge. Haya, ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa zoom ya nyuma wanakuambia Chelsea sasa kuuzwa kwa Marekani, Kylian Mbappe kubaki, anakwambia Prince Santi. Pia anakwambia Nabi aongeza nguvu Yanga, afanya kikao kizito na wachezaji. Ronaldo anakwambia Ferguson wazungumza faragha. Anakwambia Tottenham anakwambia yamnyatia kipa Sam Johnstone. Gazeti la Wamachinga hili hapa nakwambia Waziri Nape atoa onyo wanaonunua mitaa kupewa majina yao. TP anakwambia TPA kupindua meza, kibabe watahiniwa karibia 95955 kuanza mitihani leo hii. Hapo ni wa kidato cha 6 shule 841 za sekondari nchini. Dr. Msonde atoa wito wasimamizi kutenda haki kwa watahiniwa. TANESCO yazidi kutanua wigo katika huduma vijijini. UVCCM anakwambia wanogesha uzinduzi jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa nyuma anakuambia Simba Sport Club ya irarua Ruvu Shooting 4-1 kwa Mkapa pale. Yanga anakwambia kuweka milioni 250 mezani kwa Adebayo. Man City kukaribia ubingwa ligi kuu Uingereza. Wema Sepetu, naumia sana nikiona watoto wa Uwoya Wopa na tamani kuzaa. Gazeti hili hapa la Jamvi la Habari anakuambia tumeingia kazini, anakuambia kunusuru uchumi. Rais Samia amesema baada ya serikali kubaini kuwa fursa nyingi katika sekta ya utalii, anakuambia tukaamua kuwa wabunifu baada ya kukamilisha kuizindua Royal Tour na kuongeza watalii nchini. Kilichobaki ni Watanzania kukimbilia fursa za wafanyabiashara, watalii na wawekezaji. Wizara ya Elimu kukamilisha rasimu ya maboresho ya sera na mitaa ifikapo Disemba. Dr. Mwinyi ahidi nyongeza ya mishahara. Ukurasa wa nyuma anakuambia Diamond Platnumz arekebisha maelezo ya profaili yake. Anakwambia Makumbi Juma Yanga anakwambia yahitaji kuongezwa kimataifa. Kocha Azam FC ajipanga kuibana Mbeya City. Magazeti ndo hayo niko nimekuandalia siku hii ya Blue Monday, Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka ni 2022. Hii hapa ni Mkatavi TV, usiache kusubscribe hapo chini. Kama imekaa kwa Kiswahili utaona imeandikwa fuatilia, bonyeza tu hili hapo neno, na kama limekaa kwa Kiingereza basi utaona limeandikwa subscribe, libonyeza tu hili hapo neno, na usiache kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema na habari moto moto zaidi ambazo zinakuwa zinatufikia sisi, tunakuwa tunakuwekea hapa juu. Kuna hii habari wanakuambia Ndugai aamua kujiweka kando, Weka kando kivipi? Basi endelea kukaa hapa na Mkatavi TV, soon tutakuletea habari zaidi kuhusiana na Job Ndugai.